Karibu uandamane pamoja nami katika kipindi hichi. Ninachokuomba ni kusubscribe mahali popote ulipo, uweze kucomment, uweze kushare na kulike video zetu. Unapofanya hivyo, unatufanya tuweze kusonga mbele na kazi tunayoifanya. Kumbuka malengo yetu ni kukufanya utoke pale ulipo na uweze kupiga hatua kifikra. Ina maana uendelee kujifunza kwangu na mimi niendelee kujifunza kwako. Leo nimekuletea mada nyingine kama kawaida yetu. Mada ni zile zile, lakini zinakuwa na namna tofauti ya kuzichukulia. Hakuna kipya chini ya jua. Vyote tunavyovifanya ni vile vile, lakini inawezekana wewe huvijui, inawezekana hujakutana navyo. Ndio maana unapopoteza hata angalau dakika mbili kunisikiliza, inaweza ikakupush. Na wewe ukiandika kwenye comment section, nitaelewa kile unachofikiria na mimi kiweze kunipush. Na haswa dakika za mwisho kabisa utakuwa umefaidi video nzima na kuelewa video inaongelea haswa kitu gani. Leo tunaongelea ishara tano ambazo hazisemi uongo kuwa kwamba kuna mtu ambaye anataka kukufanya kitu kibaya. Narudia tena, leo tunaongelea ishara tano ambazo hazisemi uongo kwamba kuna mtu anataka kukufanyia ubaya au anataka kuharibu maendeleo yako au anataka kuharibu mpango wako. Jambo la kwanza kabisa, utakutana na watu ambao ni manipulator. Hawa watu wanafanya kila mahali walipo, wanaichangamkia fursa. Hawa watu wanaichangamkia fursa kwa ajili ya faida zao wao wenyewe. Manipulator ni mtu ambaye anajifanya kwamba wewe ndio umemkosea kwa faida yake mwenyewe. Manipulator ni mtu ambaye anajifanya yeye ana haki hata kama yeye ndo amekosea, lakini atatafuta sababu ya kujionyesha kwamba yeye ndo anatakiwa watu wote wamwangalie na kumsaidia yeye, watu wamuonee huruma. Manipulator ni mtu ambaye anataka kudhibiti jambo fulani kwa ajili ya faida, kwa ajili ya faida yake. Anakuamulia wewe unachotakiwa kufanya kwa sababu anataka kukuaminisha kwamba kile anachokisema ndio cha kweli. Sasa katika mambo yako utakutana na watu wengi sana, lakini hawa ninaowataja, ukiona ishara hizi ujue huyu mtu ambaye yupo karibu na wewe, huyu mtu ambaye unayemwamini ndiye mtu ambaye anaweza kuharibu mipango yako na kukuharibia maisha yako. Ishara namba 2, utakutana na mtu ambaye ni mkosoaji sana. Mkosoaji ni yule ambaye hata kama ukifanya jambo jema, kwa sababu hataki wewe uendelee, anataka aweke comment. Hata kama umevaa vizuri, hata kama umependeza, lakini kuna comment ambayo ataiweka tu kwa ajili ya wewe usijiamini, kwa sababu wewe uendelee kujiuliza maswali. Inawezekana lile jambo alilolisema inawezekana ikawa kweli. Utamkuta huyu mtu ni mkosoaji katika kila jambo unalolifanya. Sasa unajiuliza swali kwamba yeye amekuwa Mungu, amekuwa ni mtu anajua kila kitu, kwa sababu kila unachokifanya lazima akosoe. Na ni bora mtu ambaye anayekosoa na anatoa ushauri, lakini anakosoa kwa namna ya kukejeli hivi, ili wewe uweze kujisikia namna fulani kwamba ikiwa ulikuwa umetoka umejiangalia kwenye kioo, unajua mtu akivaa vizuri, umejiangalia umeona kwamba uko sawa, hata ukitoka, kwa sababu una ile confidence. Yeye anataka sasa kuondoa ile confidence ya kukuambia sasa, mfano umevaa nini, Yaani ungetoa kidogo kitu hichi ungependeza zaidi. Yaani umeharibu kidogo tu, lakini umeshaanza kujitahidi kupendeza. Umeshaanza. Siku hizi utakuta anakuambia siku hizi unajitahidi kweli. Yaani ni kana kwamba juzi ama juzi kati ulikuwa upendezi. Anaweka comment hiyo, anaweka ukosoaji huo ili wewe uweze kujisikia vibaya. Namba tatu, utakutana na watu ambao ni wasaliti. Usaliti ni kitu ambacho kimeharibia watu wengi kwenye maisha, hususan ya mahusiano ya kirafiki. Ni rafiki yako, ni ndugu yako ambaye unamwamini, lakini inawezekana mmefanya jambo mkiwa pamoja, lakini tatizo likitokea, yeye ndo angepaswa kuwa mtu wa kukusimamia na kukutetea, lakini huyu mtu anakusaliti, anasema shida yako ni shida yako na raha yako ni raha yetu. Sijui kama unaelewa jambo hilo. Kuna watu ambao wewe ukipata shida, hata kama mlianza pamoja, yeye atafanya juu chini ili akuepuke, kwa sababu matatizo anayahesabu kwamba matatizo ni ya kwako. Lakini jambo hilo mlilolianza, inawezekana mngepata faida, yeye angesema apewe nyingi kuliko wewe. Lakini wakati wa shida umetokea, yeye anakuwa msaliti katika makubaliano, anakuwa msaliti katika siri zenu, anakuwa msaliti katika mambo uliyomwekeza ayaweke kwa muda fulani, anakuwa sio mwaminifu. Namba nne, tunaona utakutana na mtu mwenye wivu. Ukiona katika maisha yako kila unachokifanya kuna mtu ambaye ana wivu sana na wewe, ukijiuliza swali, unachokifanya hata wewe hata yeye anaweza akafanya hicho hicho. Lakini wewe kila hatua unayopiga katika maisha kuna mtu ambaye anakuonea wivu. Hujamchokoza, hujachukua cha kwake, lakini anakuonea wivu kwa sababu wewe una maendeleo. Watu kama hawa ndio utaona maendeleo yako wewe yanakuwa maumivu kwao. Wakiona wewe unahangaika, kwao ni furaha. Lakini ukiendelea kidogo, umepiga hatua, ulikuwa unatembea kwa mguu, umenunua gari, kwao inawauma. Ulikuwa unalala nje, umepata nyumba ama umepanga chumba, kwao wanakunja. Ni kwa sababu wao hawapendi maendeleo yako. Na mtu kama huyu yupo radhi, yuko tayari kwa gharama yoyote kukuharibia mipango yako, kuharibu maisha yako. Na hizi ni dalili kama nilivyokuambia, ni dalili ambazo hazisemi uongo. Ukikutana na mtu mwenye tabia hizi, ukae naye mbali, kwa sababu muda wowote ukijisahau anaweza akaharibu maisha yako. Atacheka na wewe, anaweza akajifanya kukusaidia hata kukusaidia, lakini malengo yake ni kwamba anataka akuharibie kile ambacho kinaweza kikakuletea furaha. Namba tano, tunaona watu au mtu ambaye anayejifanya kwamba hakujui, ina maana anajifanya kwamba haelewi kitu unachokifanya. Sijui kama umeshawahi kukutana na ishu kama hizi. Unamjua mtu, lakini kwa sababu yule mtu ana wivu na wewe, anaona akisema kwamba anakufahamu anaweza akakupa credit. Anaona akisema akiwa karibu na wewe unaweza ukapandishwa juu, unaweza ukapanda kichwa, unaweza ukapata faida. Sasa huyu mtu anaona mafanikio yako. Kwa hali ya kawaida, mtu akifanya jambo jema mpongeze, na mtu akikosea sio kumkosoa tu. Lazima unapomkosoa unatumia lugha ya kumkosoa, na pia ukosoaji uko aina nyingi. Unapokosoa sio kukosoa ili umvunje au umkatishe mtu tamaa. Unamkosoa ili uweze kumshauri tena aweze kupata motisha na kuendelea kufanya mambo mazuri. Lakini huyu mtu malengo yake ni kwamba anajifanya kwamba anakuchora kwa mbali, anakujua, lakini hataki kuonekana kwamba anakujua. Anajisaulisha kabisa kwa sababu anahisi kwamba akijifanya anakujua inawezekana moyo wake utauma, kwa sababu anaona kabisa mafanikio yako. Hataki watu wajue kwamba anajuana na wewe. Hataki wewe ujue kwamba alikuona wapi, kwa sababu anaona kabisa yule jamaa nilimuona miaka miwili iliyopita alikuwa na maisha kawaida, lakini sasa hivi namuona. Unajua kuna ile ulijuana na mtu, lakini baada ya mtu kufanikiwa na wewe unafurahi, hata kama sio wewe, unahisi kwamba yale mafanikio ni ya kwako kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni watu ambao mlihangaika pamoja, mlianza mahali fulani, na anapokuona wewe ukiwa na maendeleo, hata kwake inampa faraja. Lakini watu kama hawa, hata kama mliachana miaka 5, mkija kukutana, anataka akuone katika hali ile ile, lakini ukibadilika anajifanya kujui. Sasa kitu ambacho nataka niseme hapa ni kwamba sisi tuna mipango yetu, sisi tunatamani kufanikiwa, lakini kuna watu wengine wanaweka vitu ambavyo vinakuzuia wewe usiweze kuendelea. Na ishara hizi 5 ambazo nimekutajia hapa, chonde chonde nakwambia hazisemi uongo. Mtu akiwa na hali ya kutafuta tafuta sababu ili uonekane wewe ndiye mwenye makosa, huyo ni manipulator, ni mtu mbaya wa kukaa naye mbali sana. Mtu ambaye ana tabia ya ukosoaji, anakosoa kila kitu lakini hatoi mawazo, ni mtu mbaya. Mtu ambaye huwezi kumwamini, na maana ni msaliti, anaweza akakusaliti muda wote. Huyo mtu si mtu mwema kwako. Mtu mwenye wivu, hapendi maendeleo yako, anaumia na maendeleo yako, huyo mtu hutakiwi kuwa naye. Na mtu ambaye anajisaulisha kwa sababu umepiga hatua, huyu mtu hakufai. Tambua malengo yetu ni kukufanya utoke pale ulipo na uweze kupiga hatua. Ninachokuomba tu ni kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Utakuwa umefanya kitu kizuri sana.